Spika, hali yako?
Naam. Ah, salama.
Habari safi tu, habari za kazi, mambo vipi?
Unaendeleaje? Kwema kabisa. Salama. Nanyi? Salama kabisa.
Salama kabisa, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Mheshimiwa Hemed ametoa kauli hiyo alipofanya mazungumzo na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson alipofika kujitambulisha kwa mara ya kwanza tokea achaguliwe kushika wadhifa huo ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Mheshimiwa Hemed amesema serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina imani kubwa na utendaji wake wa kazi ndani na nje ya bunge anaendelea kuionyesha kwa maslahi ya Watanzania. Aidha, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amewahakikishia spika huyo kuwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi itatoa ushirikiano wa hali ya juu ili kuweza kufanya kazi zake kwa ufanisi na kuweza kuwaletea maendeleo wananchi wa taifa hili.
Nikuhakikishie tutafanya kazi kwa pamoja na kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kwa lengo la kuwatumikia Watanzania. Tuna kazi mbele yetu ya wananchi, wana matumaini makubwa na nchi yao, wana matumaini makubwa na maendeleo ambayo yalitangazwa na viongozi wetu wakuu wakati wa kampeni za uchaguzi. Wananchi wao kwa upande wao walishatimiza azma yao ya kuwachagua, lakini viongozi wetu wakuu sasa na sisi wasaidizi wao tuna azma nyingine ya kuwatumikia wananchi.
Mheshimiwa Hemed amesema muhimili wa bunge ni muhimu ambao una uwakilishi wa Tanzania wote, hivyo ana imani muhimili huo utasimamia kanuni na sheria zilizopo ili kulinda maslahi ya wananchi.
Ni imani yangu kwamba tutaendelea kuwatumikia Watanzania vyema, tutaendelea kuwasaidia viongozi wetu wakuu, na mhimili wako wa Bunge utafanya yale yote yanayostahiki kwa mujibu wa sheria kwa kulinda maslahi ya Watanzania.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa bunge analoliongoza lina mashirikiano ya karibu na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar ili kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania.
Mashirikiano yaliyokuwepo yataendelea na hata yale ambayo yatakuwa pengine ni mambo mapya kulingana na maendeleo yaliyopo katika nchi yetu, lakini ulimwenguni, basi sisi tutakuwa tayari kuyafanyia kazi. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Nikiripoti kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.